Harmonize anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki namba moja, hakuna mwingine anayefurukuta hapo. Wewe unaizungumziaje hii?
Nani alikuwa namba moja mpaka yeye amechukua namba moja yake?
We.
Nani?
Kama ukijiita namba 100 ni wewe, lakini mimi namba moja, tena namba moja kweli. Mimi namba moja, tena namba moja kweli.
Watu wanafanya poa tu afu maisha yanaenda vile vile, afu haina mbwembwe, haina kujikosha, haina kujifafa namna gani vipi wala nini. Alafu safi tu, haina madhara. Problo za nini?
Na unafuatilia PTV Tanzania.
Bwana, kwenye PTV Tanzania leo tunaye Rahim Kibega, tupige naye story kidogo, na hii ni baada tu ya kauli ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Harmonize bwana anasema kwamba yeye ndo namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo nikaona Rahim Kibega atie neno hapa. Bwana, ni aje mkuu?
Fresh brother, niambie.
Kama kawaida.
Kama kawa issue.
Shwari.
Shwari.
Bwana Harmonize anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki namba moja, hakuna mwingine anayefurukuta hapo. Wewe unaizungumziaje hii?
Mimi ninachojua kwamba yeye ni namba moja labda kwa Wamakonde, iwe wasanii, wacheza mpira, waigizaji, nani, labda awe namba moja kwa Wamakonde, kwa sababu hakuna Mmakonde ambaye sasa hivi anashine kwenye tasnia hii au kwenye industry ya burudani kwa ujumla. Sanaa zote tu kwa sasa hivi Mmakonde ambaye anaonekana ni yeye, na wa pili anayefuata ni dadangu Tabu Mtingita au Saimba. Huyo ndo namba mbili kwa kuonekana kisanaa sasa hivi Wamakonde wanafanya vizuri, lakini wasanii katika tasnia wako wengi wa Makonde. Kwa hiyo sasa inawezekana ni msanii wa Kimakonde namba moja, hapo sawa, lakini usiniambie kwenye mziki. Ah no, ukiniambia upande wa Makonde nitakubali, ila sio uniambie yeye ni msanii namba moja Tanzania kimziki. Sasa tukija kimziki tena tunaanza kutengeneza categories, tutazipata categories tofauti. Tukija kwenye mtumbuizaji bora bado afuati moto wa Mr. Kitolondo. Tukija kwenye uimbaji bora bado hajawa vocalist wa kuonekana kwamba yeye anasumbua watu studio akiingia booth, bado.
Kwa hiyo Harmonize asumbui watu kwenye muziki.
Bado asumbui watu kwenye mziki, anasumbua watu labda kwenye sanaa, unasanii, yani anatumia kusanii kufanya hiki na hiki na hiki, anasumbua watu kwenye usanii wake.
Ngoja kwanza, kwa hiyo muziki wa Harmonize bado sana.
Mziki wa Harmonize ndo kama huu tunavyouona, bado yake yeye kufikia level ambayo yeye anajifikisha sasa hivi kwa mdomo.
Kwamba yeye namba moja.
Yeye namba moja, yani kilichokuwa bado ni kufika kwenye level hiyo ya unamba moja Tanzania, Afrika Mashariki, East Africa kwa ujumla na duniani. Level hiyo haijafikia. Kwa hiyo mtihani wake uko hapo, aifikie hiyo namba moja kweli ya kisanaa.
Kwa hiyo unapingana na kauli ya Harmonize kwamba yeye ndio namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania na anayebisha jitokeze. Wewe umeshajitokeza unabisha, si ndio?
Na mimi nabisha na napinga kwa sababu gani? Hajasema ni namba moja ya kitu gani, isipokuwa ninachokisikia mimi ni Konde Boy Classic number 1.
Kwani, ngoja kwanza, hujaiona ile ngoma ya Hawaniwezi ama hujasikiliza ngoma ya Hawaniwezi ambayo ameimba mle ndani kwamba kama ni ligi basi yeye ni La Liga?
Sasa si ameyatoa mdomoni kwake. Hayo ameyatoa mdomoni kwake, lakini ukija kuyapimanisha bado. Ndio maana nimekwambia tukimleta kwenye utumbuizaji bora hawezi kutumbuiza akamshinda Mr. Kitolondo, ni uongo. Hata nimchukue kakaangu Top in Da sasa hivi TRD, tumweke stage pale atumbuize, mdogo wako hawezi kufuata huo moto, ila tunaangalia nyakati anafanya nini na ana connection gani. Connection alonayo yuko kwenye system, lazima ajikute hivyo, lakini bado namba moja ya mziki Tanzania unapomzungumzia Harmonize bado ajitafute ili aweze kuifikia hiyo namba moja. Issue iko hivyo.
Kwani bado hajajitafuta bado?
Bado ndo anaendelea kujitafuta ili aifikie hiyo namba moja.
Kwa hiyo unamlinganisha Harmonize na TID?
Tena hata kumlinganisha na TID nimemlinganisha kwa mfano, lakini bado moto wa Top in Dar ni moto, kwa sababu ameanza kufanya hivyo vitu mpaka inaelekea yeye pia amemuinspire pia huyo huyo Top in Dar, kwa sababu ni kaka yake kisanaa.
Kwa hiyo Konde Boy ni top wapi? Mtwara?
Konde Boy ni top Kondeni. Yes, Konde Boy ni top Kondeni kwa sababu kwa sasa hivi hakuna Makonde ambaye yeye anaweza kushindana naye, ila wapo wa Makonde wenye uwezo zaidi yake, ila hata yeye inawezekana pia ikawa hata uwezekano hawa Makonde wenye uwezo yeye ikawa hataki vile vile waonekane, kwa sababu si anaitaka namba moja. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba wakija wengine hapa namba moja ndio itaka mimi wataichukua.
Lakini Harmonize anasema kwamba kitando kimempa namba moja, kwamba mtaani ndo wanajua kabisa Harmonize sasa hivi anafanya muziki wa aina gani.
Mtaani amekupa nani?
Wewe umeanza kufanya sanaa yako mwenyewe, unahitaji sapoti, umesapotiwa na watu, watu wanaendelea kukusapoti leo, kesho watakusapoti wewe, kesho kutwa watamsapoti mwingine, mtu ndogo atamsapoti mtu mwingine. Ndio maana ya kusema wanaokupandisha ni watu na watakao kushusha pia ni watu. Kipi hapo tena kinachofuata? Ndio hiyo kwamba kitaa yeye, yani kwamba kitaa anachomaanisha kwamba imempa bendera kupeperusha yeye, kwamba yeye kitaa kimeshamkubali na hakiwezi kukukubali kitaa chote, ila asilimia kubwa wale wanaotaka kukukubali ndio unamaanisha kabisa kwamba mimi wamenipa bendera ya kupeperusha, lakini wewe ndio umepambania nafasi yako. Dhumuni lako lilikuwa nini? Makusudio yako ni kitu gani? Unatamani kitu gani? Ufike wapi? Maisha yako yaendeshwe na nini na wewe uwe nani? Hiyo ni dhamira yako wewe. Watu wanakuja kukusapoti tu. Kwa hiyo yeye watu wanamsapoti tu, ile sapoti yake ndio inayofanya yeye akubali kwamba kitaa kimempa bendera. Lakini kila kitaa kina mamlaka yake na maamuzi yake. Yeye ni msanii anakubalika kama wasanii wengine, na yeye ni msanii ana mapungufu kama wasanii wengine, na yeye ni binadamu hajakamilika kama binadamu wengine. So asijipandishe kwenye unamba moja wakati ana mapungufu kila sekta na kila idara.
We jamaa na mapungufu huyu.
Yasinge kuwepo mapungufu, isingefikia mpaka mpenzi wako wewe anashindwa kufanya unachokitaka wewe. Maana yake tayari una mapungufu ambayo mapungufu yako kwa mtu mwingine hamna.
Sasa mpenzi wake nani?
Kwani hajawahi kuwa na wapenzi? Hiyo single again ilimaanisha nini? Si mpenzi huyo? Alishaleta mapicha picha. Maana kuleta mapicha picha ni nini? Si kwamba kuna kitu amekikosa kwako. Unaweza ukampa hela, ukamfanyia vitu kibao. So kuna kitu kimemisi. Na ndio maana limekuja kutokea tatizo hilo. Mbona mambo yalivyokuwa yanaenda okay tulikuwa tusikie masingo wageni.
Ni kweli kwamba Harmonize anaimba nyimbo za majungu sasa hivi?
Inawezekana kwa mtazamo wa watu wengine na kwa masikio, kwa sababu neno linatoka mdomoni linapokelewa kwenye sikio. Kwa hiyo sasa wakati tunaangalia ili neno linavyopokelewa kwenye sikio linapokelewa katika mazingira gani, mtu unalipokea the jinsi lilivyo, kwa sababu ukishasema kwamba hawaniwezi, nilishakwambia siku ile, ni rahisi kumwambia mtu hili jungu akaamini kwamba hii ngoma ni ya majungu, kwa sababu huwezi kuimba vitu kama hivyo, ama huwezi kusema vitu ambavyo vinaashiria kabisa kwamba huyu mtu ana uchungu. Hapana, na kitu fulani inawezekana, kwa sababu kama imefikia hatua leo anakwambia tena ni namba moja, ina maana si anatengeneza mazingira mazuri katika swala hilo hilo watu kumuhisi kwamba huyu mtu ana majungu. Namba moja kwa nani? Nani alikuwa namba moja mpaka yeye amechukua namba moja yake?
We majungu hayo.
Nani? Hapo ndo palipo majungu. Kwa hiyo kuna vitu vinaendana na wakati na mazingira pia. Issue iko hivyo. Yes, kwa hiyo unapofanya mziki lazima uangalie huu mziki ninaoimba utagusa watu wa aina tofauti, utagusa wazazi wangu, ndugu zangu, mpenzi wangu, marafiki zangu, majirani na jamii kwa ujumla itaguswa na haya ninayoyaimba. Je, yatakayowagusa watayapokeaje? Unaweza ukaimba kitu kikamgusa mpenzi wako na ndio ikawa sababu ya wewe na mpenzi wako kutengana.
Wewe jamaa kujiita namba moja maana yake kwamba amechukua nafasi ya mtu fulani.
Ingelikuwa kiwanja radio imepiga nyimbo ikatangaza bwana ngoma namba moja ya fulani, pale angesema kwamba bwana mimi radio fulani nashika namba moja. Lakini unasema tu kwamba wewe ni namba moja, namba moja, ina maana tayari unatengeneza wewe mazingira ya watu kuwaaminisha kile unachokifanya wewe kwamba ndo kiko juu zaidi ya watu wengine, wakati mimi naona wapo wanaofanya vizuri kupishana na wewe.
Ngoja kwanza.
Mwenyewe unausikia mziki unavyoenda, unausikia Vanny Boy huyo anasumbua au vipi? Toto Badi huyo hapo, Leo Mnyama anasumbua, Toto Badi anasumbua, maisha yanaenda, watu wanafanya poa au vipi?
Toto Badi.
Watu kibao wanafanya poa. Unajua katika muziki ukija kwenye masuala ya mapiano unasikia watu kibao kwa wanafanya poa akina Chino, watu wanafanya poa tu, afu maisha yanaenda vile vile, afu haina mbwembwe, haina kujikosha, haina kujifafa namna gani vipi wala nini. Alafu safi tu, haina madhara. Problo za nini? Fanya kazi, maisha yaendelee.
Ngoja, kwani kujiita namba moja ni bla bla hizo au nini?
Kujiita namba moja ni bla bla. Huwezi kuniambia mimi ni namba moja, siwezi kujiita mimi ni namba moja wakati wenye mamlaka ya kunihakikisha kwamba mimi ni namba moja hawajathibitisha.
Yeah, kashaona kashawashinda wote.
Amewaona, amewashinda wapi? Kipi kimethibitisha kwamba wewe ni namba moja? Ingia kwenye categories za Tanzania za ndani, tuonyeshe top zote za media kwamba wewe unashika namba moja. Rudi kwenye bara la Afrika ili kabla hatujafika bara zima, turudi Afrika Mashariki, tuonyeshe kabisa vilivyopo na kwenye industry moja kwa moja. Twende Afrika Mashariki, twende Afrika yote kwa ujumla, East Africa, alafu tuje kwenye dunia, ndipo tutakuja kujua kwamba wewe Tanzania ni namba moja au Afrika Mashariki ni namba moja.
Labda wewe unampa namba ngapi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania mwanamuziki Harmonize, ukijumlisha wasanii wote Tanzania ambao wanafanya game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, Harmonize unamuweka nafasi ya ngapi? Kwa sababu umeshapinga kwamba Harmonize sio mwanamuziki namba moja. Wewe unampa namba ngapi kwa mtazamo wako Rahim Kibega?
Wasanii wako wengi, Namba yoyote nitakayompa Harmonize.
Mpe sasa namba ngapi?
Namba yoyote nitakayompa Harmonize inawezekana vile vile nimedhulumu kwa sababu wako wengi, wako wengi. Ni kila ninavyofikiria huyu kumpa namba hii naona kuna mwingine anakuja kwenye hiyo namba na fiti.
We.
Kila ninavyofikiria nimweke nafasi fulani naona kuna mtu mwingine anafiti hapo hapo kwa sababu wanayoyaimba anafanana, yanayofanyika anafanana, kilichotofautiana ni riziki tu. Kilichotofautiana hapo ni riziki tu, kwamba wewe una riziki pana, mwenzio ana riziki ndogo, lakini swala la kufanya wote wanafanya. Kwa hiyo namba yoyote nitakayompa nitaonekana kama mimi nakosea.
Lakini vipi, unaonaje maisha yake? Lifestyle ya Harmonize?
Lifestyle kwa yeye mwenyewe inamfiti, anaishi fresh, haina shida. Mungu azidi tu kumzidishia maisha yake, awezidi kwenda sawa. Ana enjoy maisha fresh, anaishi poa, hana tatizo. Na angekuwa na tatizo basi jamii ingetambua kwamba Harmonize ana tatizo, lakini hana tatizo upande wa kuishi. Mwache aishi, kila mtu amechagua maisha yake ya kuishi, amechagua maisha yake ya kuishi yale, amechagua kuvaa kwake kule, amechagua kula chake anachokula, amechagua mapenzi yake alichokipenda, anachagua kila kitu amechagua, na it's okay, kila kitu kiko good upande wake. Everything is alright.
Na unafuatilia PTV Tanzania